Ya, hamjamboni wa Kenya, hamjamboni wa Kenya. Mimi naitwa kwa majina, mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Wa Kenya, tufanye siasa ya kusaidiana, tusifanye siasa ya chuki. Leo wa Kenya, nataka kuongea kuhusu Wajaluo, kabila yangu. Nataka kuongea kuhusu kabila yetu Wajaluo. Wajaluo, Joluo. Wacha niulize tu swali. Tangu John Mbadi, Opiyo Wandayi wachaguliwe kama CS, wamesaidia nani? Hebu tuambie wamesaidia nani? Wajaluo, tusijaribu kusupport serikali penye hakuna usaidizi wetu. John Mbadi alichaguliwa kama CS of Treasury. John Mbadi amefanya nini hapo tangu achaguliwe? John Mbadi atuonyeshe hii group ya bodaboda amewasaidia kufungua sako, sako yao ikagrow, amenunua gari. Hatuambie hii group ya kina mama amewasaidia kufungua biashara fulani, sasa wanafanya biashara wanapata faida. Ama atuambie amesaidia hii group ya kina mama walikuwa wanafanya biashara ya mboga, sasa wametoka kwa biashara ya mboga wanafanya ya samaki. Tusifanye siasa ya kufurahisha kiongozi na kiongozi mwenyewe anatuchezea, na kiongozi mwenyewe anatuchukua kama wale ambao wako na akili ndogo. John Mbadi atuambie amesaidia nani, ameingia KRA kikazi. Asituambie mtoto wa mkubwa, asituambie mtoto wa mwanasiasa, atuambie mtoto wa maskini ndio huyu, alimaliza shule KU, alimaliza shule Nairobi University, alimaliza shule Mount Kenya University, alimaliza shule JKUAT. Mtoto wa maskini ndio huyu, nimempatia kazi, sahii anapokea mshahara, anasaidia wazazi wake. John Mbadi atuonyeshe. Kwa sababu wakati Simeon Nyachae alipewa Minister of Finance, kitu Simeon Nyachae alifanya, Simeon Nyachae hakuongea. Vitu alikuwa anafanya zilikuwa zinaongea zenyewe. Mpaka leo Simeon Nyachae vitu alifanya zinaonekana, zinaonekana. Simeon Nyachae alisaidia Wakisii, alisaidia Wakisii mambo ya savings. Wakisii walisaidiwa mambo ya savings. Simeon Nyachae alijaribu juu chini, akaleta wale experts, akaleta experts kusaidia Wakisii. Kutoka hapo ndio Wakisii wakaanza kununua matatu, wakaanza kununua matatu. Kitambo magari zote zilikuwa zinaenda Homa Bay, zilikuwa zinaenda Kisumu, zilikuwa zinaenda Migori, zilikuwa zinaenda Oyugis, zilikuwa za Wakisii. Sababu kiongozi wao aliwajali. Lakini hii yetu ya Wajaluo hii, hapana. Raila amejaribu sana. Raila amejaribu.
Raila amejaribu akasaidia John Mbadi, Opiyo Wandayi, wakapata CS. Sio kazi ya Raila tena kuja hapa chini afundishe akina mama vile wanaweza save, afundishe bodaboda vile wanaweza save, afundishe madrivers vile wanaweza save, afundishe mama mboga vile wanaweza ingia kwa sako. Sio kazi ya Raila hiyo. Hiyo sio kazi ya Raila. Raila Amolo Odinga anasaidia MPs ya Wajaluo, lakini MPs ya Wajaluo ndio wanaendelea kunyanyasa Wajaluo. Hao MPs ndio wanaendelea kunyanyasa Wajaluo. Kwa sababu ya nini? Leo hata kupata basari peke yake Luoland ni ngumu. Kupata basari peke yake Luoland ni ngumu. Ukienda hizi sehemu zingine, enda Western, enda Central, enda Coast, yani basari sio kitu ya kuuliza, sio kitu ya kuuliza. Lakini enda Luo Nyanza, my friend, basari is a gold. Basari is a gold. Sasa mimi naambia Wajaluo wenzangu, tusifurahishe viongozi. Viongozi waambiwe ukweli. Kama wataki kuelewa, waachane nayo. Waache kuongoza watu, tuchague watu wengine. John Mbadi totally has done nothing. Na Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi atuambie hapo kwa energy ameajiri nani? Ameajiri nani tangu Opiyo Wandayi achaguliwe? Amevuta stima wapi na wapi? Opiyo Wandayi atuambie amevuta stima wapi na wapi? Wajaluo wenzangu, tusifurahishe hao viongozi. Raila anajaribu kutafutia hawa jamaa kazi, lakini hawa jamaa ndio wanalala. Raila anajaribu sana kuwatafutia kazi, hawa jamaa ndio wanalala. Sasa hii vita inafaa ikue kwa hawa MPs. Hawa MPs wanacheza na sisi kwa sababu Raila anajaribu kwa uwezo wake. Hakuwa anataka kuingia kwa serikali last year. Akatuma John Mbadi, akatuma Opiyo Wandayi, akatuma Ali Hassan Joho, akatuma Oparanya. Lakini sisi kama Wajaluo tunakufa na John Mbadi na Oparanya na nani na Opiyo Wandayi. Watuambie wamefanya nini? Wamefanya nini? Mimi siwezi ongea kuhusu Raymond Omolo. Raymond Omolo alichaguliwa PS of Internal Security, hata kama akina John Mbadi hawakuwa wamechaguliwa, bado walikuwa wanapinga serikali. Kwa hiyo hiyo serikali wanakuwa wanapinga, sasa wako ndani, wanafanyia wananchi nini? Orwa Ojode alipewa assistant Minister of Internal Security. Hebu angalia Orwa Ojode alifanya nini? Orwa Ojode alikuwa anajiri walimu. Orwa Ojode alikuwa anajiri yani kila kitengo kwa forces. Alikuwa anajiri mapolisi, yani Kenya Police, AP, Prison Warder, KWS, KDF, zote Orwa Ojode alikuwa anawajiri. Lakini hii ya Opiyo Wandayi na John Mbadi, yani kwenda hapo kukula, hatuwezi elewana hapo. Hapo lazima John Mbadi na Opiyo Wandayi watuambie wanafanya nini kwa hiyo serikali. Wanafanya nini kwa hiyo serikali? Thank you very much. Mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Remember to subscribe, like, alafu comment. Thank you very much.